Yes, bara mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bara moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote kumjibu mamake Zuchu. Hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki umetoka tarabu huko visiwani Zanzibar bana. Hii ni baada ya kauli ambayo alizungumza mamake na Zuchu bana, kusema ya kwamba kwa sasa maisha ya Diamond yanategemea uwepo wa Zuchu. Endapo kama Zuchu ataondoka na maisha ya Diamond, basi tusitegemee kumuona huyu Diamond ambaye tunamuona hivi sasa, kwa maana kwamba maisha yote ya bwana mkubwa Diamond ikiwemo muziki wake na kila kitu yanategemea uwepo wa bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa haya maneno ambayo amekuwa akiyazungumza baadhi ya mashabiki ya kusema kwamba sijui Zuchu amekuwa akiforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, sijui Zuchu amekuwa aking'ang'aniza kwa bwana mkubwa Diamond, endapo kama yeye mama atakasirika na kwenda kumfuta kazi mwanadada Zuchu pale kwa bwana mkubwa Diamond, basi wasitegemee kumuona huyu Diamond ambaye anamuona hivi sasa, kwa sababu maisha ya Diamond yanabebwa na mwanadada Zuchu, uwepo wake pale Wasafi. Ni kauli ambayo alizungumza mamake na Zuchu kama vile kuwajibu hivi mashabiki ambao wamekuwa wakimuita Zuchu king'ang'anizi na kuambia kwamba kama wanahitaji kuendelea kumuona Diamond akibaki kwenye mziki wake huu ambao amekuwa akiufanya, basi wasiwe wanamzungumzia vibaya mtoto wake, kwa sababu mtoto wake ndiye ambaye anamfanya Diamond aweze kuwa huyu ambaye tunamuona hivi sasa. Na hata ukiangalia kwenye record label yake bwana mkubwa Diamond ya Wasafi, inaonekana tu ya kwamba record label yake bana kama vile haifanyi poa hivi kama Zuchu ataondoka, kwa sababu wasanii wote wa kiume ambao yuko nao bwana mkubwa Diamond hivi sasa kama vile upepo wake umepungua hivi, lakini kwa mwanadada Zuchu ndiye ambaye amekuwa akibeba record label bwana mkubwa Diamond mabegani. Ni kauli ambayo pia ameizungumza mamake Zuchu kuonesha kwamba ni namna gani ambapo Zuchu bana ana nafasi kubwa sana pale Wasafi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ndio maana yeye Diamond bana afanye yote, lakini kuachana na Zuchu haitawezekana. Sasa hii kauli bana ya mamake Zuchu, wapo mashabiki ambao wameiunga mkono, lakini wapo mashabiki ambao kama vile wamemcrush hivi mamake na Zuchu kwa kuonekana kwamba kama vile anamtengenezea mazingira hivi mtoto wake aendelee kubaki hapo Wasafi, kama vile anamtengenezea mazingira ionekane kwamba mtoto wake ndio kila kitu hapo Wasafi. Lakini hapo Wasafi bana walikuwepo wasanii wengi wakubwa na walifanya poa, alafu baadaye walipoondoka bado Wasafi ilibaki vile vile. Kwa hiyo asitutishie bana kwa mdogo jamii kuonekana kwamba mtoto wake ndio kila kitu, lakini tosha tu kusema kwamba Zuchu ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, amekuwa akiforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond na yote haya ili aendelee kuwa na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond ndiye ambaye anampa jina mwanadada Zuchu. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho amekizungumza mamake na Zuchu siku ya jana kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari mpaka Tanzania, kama vile kuwajibu hivi wale mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mtoto wake Zuchu, uwepo wake pale Wasafi kwa bwana mkubwa Diamond, na kuonekana kwamba kama vile amekuwa akijing'ang'aniza hivi, kama vile king'ang'anizi, amekuwa akiforce ndoa, lakini pia ameforce kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa mamake Zuchu alisema kama nilivyokuambia hapo ya kwamba endapo kama yeye atamind kwenda kumtoa kazi mwanadada Zuchu pale Wasafi, basi wasitegemee Wasafi kama itaendelea kuwa kama ilivyokuwa mwanadada Zuchu akiwepo hapo Wasafi. Sasa kwa kauli hii bana, kiukweli pia mamake na Diamond kama vile imemshangaza hivi, kwa sababu tokea Zuchu awepo hapo Wasafi imeonekana kwamba mamake na Zuchu amekuwa akijipiga sana kifua kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba yeye ndiye amempeleka Zuchu pale Wasafi na Zuchu ndio kila kitu pale Wasafi. Endapo kama Zuchu ataondoka pale Wasafi hakuna chochote kile ambacho kitaendelea. Mamake na Diamond amezungumza kusema kwamba Wasafi haitegemei mtu zaidi ya bwana mkubwa Diamond. Endapo kama yeyote yule ataondoka pale Wasafi haitaweza kufanya eti Wasafi ipotee kutokana na mtu fulani. Walikuwepo wengi pale Wasafi na wamefanya poa, ikiwemo Harmonize na wasanii wengine wengi wakina Rayvanny, wakina Queen Darleen na kina Rich Mavoko na wasanii wengi walikuwepo hapo Wasafi, walifanya poa kweli kweli, na wengi walitegemea kwamba endapo kama wasanii wataondoka hapo Wasafi, Wasafi itakufa, lakini mpaka hivi sasa record label ya mwanangu Diamond bado inaendelea kuwa kubwa. Inamaanisha kwamba record label ya mwanangu inabebwa na yeye mwenyewe mwanangu na wala sio mtu yoyote. Kama anazungumza hayo kwa kuhisi kwamba labda sijui uwepo wa mtoto wake pale Wasafi ndio unafanya Wasafi endelee kuwepo kubwa, basi aende kumtoa alafu tuone kwamba kama Wasafi itakufa. Itosha tu kusema kwamba swala la ndoa ni swala la mtu binafsi. Endapo kama mtu mwingine analiforce hilo swala la ndoa, ifahamike tu kwamba hata hiyo ndoa haitaweza kuwa na baraka. Mtu mwenyewe alidhie kutoka moyoni, sio mtu kutumia nguvu kumfanya mtu aweze kumpenda mtu fulani aweze kuendesha hiyo ndoa. Itosha tu kusema kwamba Diamond amekuwa akilazimishwa sana, Diamond amekuwa akifosiwa sana ili aweze kufunga ndoa na huyo mwanamke, lakini itosha tu kusema kwamba sisi kama familia hatumtaki huyo mwanamke aolewe na Diamond kwa sababu tunaamini tu kwamba familia ya huyo mwanamke ipo kwa Diamond kwa ajili tu ya maslahi. Ni kauli ambayo amezungumza.
Mamake na Diamond kama vile kumjibu mamake Zuchu kwa kile ambacho alikuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuke tu kwamba hii vita mamake Diamond na mamake Zuchu bana imeanza muda mrefu, kwa sababu kipindi fulani hivi hata mamake na Zuchu alikuwa akilalamika sana kutoka jamii kusema kwamba sijui mamake Diamond amemblock kupitia ukurasa wake Instagram, amemblock WhatsApp, hataki mawasiliano naye. Lakini pia hata mamake na Diamond alishakuzungumza kusema kwamba haoni sababu yeye kuwa na namba ya mamake Zuchu kwa sababu sio shabiki yake, sio shabiki wa kufuatilia talabu na mambo mengi ambayo amekuwa akiyazungumza mamake Diamond kuonesha namna gani ambavyo amtaki mamake Zuchu. Na hii ni kutokana na mamake Zuchu bana, tokea amempeleka Zuchu pale Wasafi ni kama vile amemforce hivi mtoto wake awe katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Baada ya kwenda kilichompeleka pale Wasafi, ameenda kutafuta mengine ambayo kiukweli mamake na Diamond amekuwa yakimuumiza sana, kuona kwamba amtaki mwanadada Zuchu awe katika mahusiano na mtoto wake. Sasa juzi kati hivi kulikuwa kuna picha na video clips zimekuwa zikisambaa kutoka jamii ambazo aliziposti bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mashabiki wengi walizungumza mengi sana kusema kwamba huenda mamake Diamond ameridhia Zuchu kuolewa na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu hizi picha bwana zimemuonesha Zuchu akiwa na mamake na Diamond, kuonesha namna gani ambavyo kama vile amekubali. Alafu baadaye tuje tukaona mamake na Diamond kama vile alikanusha kwa kusema kwamba swala la mtu kupiga picha na mtu haimaanisha kwamba mtu ndo amekubali kitu fulani, hapana, ila tu ni picha ambazo mtu kamuomba na kama shabiki yake tu, kwa maana kwamba sisi mastaa bana, unapopiga picha na mtu inatengeneza mazingira ya wewe yule mtu kukukuza kwa upande wake, kuonekana kwamba ni namna gani ambavyo anakuheshimu, lakini pia ni namna gani ambavyo anaheshimu mchango wako kwake. Kwa hiyo haikumaanisha kwamba mamake na Diamond kupiga picha na Zuchu kama amelizia na kukubali Zuchu afunge ndoa na bwana mkubwa Diamond. Msimamo wa mamake na Diamond uko pale pale, hamtaki Zuchu aolewe na bwana mkubwa Diamond. Sasa juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend ambaye ameanzisha mamake na Zuchu, yamemfanya pia mamake na Diamond amjibu kwa kumwambia kwamba Wasafi haitegemei uwepo wa Zuchu pale, amini kuwepo kwa Zuchu pale. Endapo kama Zuchu ataondoka, Wasafi itaendelea kuwa vile vile, kwa sababu kulikuwepo na watu ambao wamepita pale Wasafi na tokeo ameondoka, record label bwana mkubwa Diamond bado iko vile vile. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Global Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kufuatia kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu? Naamini kwamba endapo kama Zuchu ataondoka pale Wasafi kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, Diamond ndiye amani atapotea mazima kwenye game, na naamini kwamba maisha ya Diamond hivi sasa yanabebwa kwenye mgongo wa bwana mkubwa amini wa mwanadada Zuchu. Mdrop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Zuchu akiondoka pale Wasafi, Wasafi itapotea. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutapita next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.